The Lord gave me a special message.
Bwana amenipa ujumbe maalum.
This message is going to the whole world, not just Tanzanians.
Huu ujumbe unaenda kwa dunia nzima, sio tu kwa Tanzania.
Today is 15th of April 2026.
Leo ni tarehe 15 mwezi wa 4 2026, na Bwana anasema
And the Lord said, in the next 3 to 4 months,
katika miezi mitatu mpaka minne ijayo,
prepare.
jiandaeni.
Hunger is coming.
Njaa inakuja.
Beginning from May,
Kuanzia mwezi wa 5, mwezi wa 6
June, is going to be very, very intense in June,
itakuwa kali sana mwezi wa 7, mwezi wa 6 wa 7,
July, and it will even go to August
na inaweza kwenda mpaka mwezi wa 8
and beyond.
na kuendelea.
Stock food.
Weka akiba ya chakula.
Stock food.
Weka akiba ya chakula.
Save money.
Tunza pesa.
This message is not only for Tanzanians.
Huu ujumbe sio kwa Tanzania tu.
It's global famine.
Ni njaa ya dunia yote.
The global economy is going to be under attack.
Uchumi wa dunia umeshambuliwa.
Are you with me?
Uko na mimi?
Begin to save. If you have not been saving,
Anza kuweka akiba kama ulikuwa uweke akiba.
food is going to be very cost.
Chakula kitakuwa cha gharama sana.
And if you are into food business,
Na kama upo kwenye biashara ya chakula,
this is a prophecy for you to go into the villages, buy food stock
huu ni unabii kwako. Kwenda huko vijijini, nunua chakula, weka akiba kama unataka kuingiza pesa.
if you want to make money. Are you with me?
Uko na mimi?
I'm speaking as a prophet, not as Malachi Joseph.
Naongea kama nabii, sio kama Malachi Joseph.
Are you with me?
Uko na mimi?
Beginning from, it will start gradually from this month, but not really. It will start immensely from May.
Itaanza taratibu taratibu mwezi huu, lakini hasa itaanza kuwa kali kuanzia mwezi wa 5.
It will be hot in June, July, going to August.
Mwezi wa 6 itazidi, mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 8.
If something is not done, it's going beyond August.
Kama hakuna kitu kitafanyika, itaenda zaidi ya mwezi wa 8.
On Sunday, I will repeat this prophecy for those who were not in this service.
Jana Jumapili nitarudia huu nabii kwa wale ambao hawapo kwenye ibada.
Save.
Weka akiba.
Save.
Weka akiba.
Tell your neighbor, save.
Mwambie jirani yako, weka akiba.
Weka akiba.
Save.
Weka akiba.
Save.
The reason why you have a prophet is to tell you the future,
Sababu ya kwa nini mnayo nabii ni kuwaambia mambo yatatokea baadaye,
so that the future will not take you by surprise.
ili kesho isikuchukue kwa mshangao.
Prices of food is going to skyrocket.
Bei za vyakula zitapanda kwa ghafla.
Things you used to buy 1,000 shillings
Kitu kilikuwa unanunua kwa shilingi 1000
is going to triple
itaenda mara 3,
or even more than that.
hata zaidi ya hapo.
Are you with me?
Uko na mimi?
I'm using that as an example.
Natumia hiyo kama mfano.
It's going to triple or even more than that.
Bei inaweza kwenda mara 3 au zaidi ya hapo.
Save, prepare.
Weka akiba, jiandae.
But those who have ear have heard and they will obey.
Lakini wale wenye masikio wamesikia na watatii.
Everything is not prayer.
Kila kitu sio maombi.
When God wanted to save the Egypt,
Mungu alipotaka kuiokoa Misri,
he gave the king dream.
alimpa mfalme ndoto.
Are you with me?
Uko na mimi?
And none of his magicians could interpret the dream
Na hakuna kati ya waganga wake ambaye aliweza kutafsiri ile ndoto,
until Joseph, that had the key
mpaka Yusufu ambaye alikuwa na ufunguo
to the same dream
wa ile ndoto
in the prison, came.
kule gerezani alipokuja
Then interpreted the dream to the king.
na alitafsiri ndoto kwa mfalme.
Did they went to prayer and fasting?
Je, waliingia kwenye mfungo na maombi?
Simple instruction.
Maelekezo rahisi tu.
That doesn't mean prayer and fasting are not powerful or important.
Haimaanishi kwamba maombi na mfungo havina nguvu au havina umuhimu.
But prayer and fasting is just a key.
Ufunguo na maombi ni
Not the master key.
Mfungo na maombi ni ufunguo, lakini sio ufunguo mkuu.
Every challenge has its own key to address it.
Kila changamoto ina funguo yake ya kushughulikia.
There are challenges that require prayer and fasting.
Kuna changamoto zinahitaji kufunga na kuomba, lakini hiyo
But that one require wisdom.
inahitaji hekima.
Are you with me?
Uko na mimi?
And simple obeying prophetic instruction.
Na ni rahisi tu kutii maelekezo ya kinabii.
And they begin to stock food.
Na wakaanza kuweka chakula.
Save food.
Wakaweka akiba ya chakula.
Will prayer and fasting save food?
Je, maombi na mfungo yataweka akiba ya chakula?
Don't go to start praying and fasting. This one does not require prayer and fasting.
Msije mkaenda mkaanza kufunga na kuomba. Hii haihitaji mfungo na maombi.
We will pray for things to become normal.
Tutaombea vitu virudi kawaida.
Are you with me?
Uko na mimi?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
That is the instruction from God.
Hayo ndio maelekezo kutoka kwa Mungu.
I thought you would clap up for Jesus.
Nadhani tampigie Yesu makofi.